Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Mwenyezi Mungu amesema kwamba kama alivyosema kwamba kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hili neno la mwisho ili muwe wacha Mungu. Hili ucha Mungu ni kuacha maasi uliyoyatenda, uyaache, halafu ujute, na kule kuyaacha kwake ujute, kwa nini nimeyafanya. Baadaye ukusudie kutokuyarudia, yani usiyarudie, ukusudie na uweze. Huo ndio ucha Mungu. Halafu baada ya hapo, sio ikomeshe hiyo, ufanye mambo mengi, na ni vizuri sana ukajua kwamba hili jambo nikilifanya ninamuudhi mwenzangu, ninamuudhi, ninamdhalilisha. Ni vizuri sana ukajua hilo. Hili nikilisema ninamuudhi, ninamdhalilisha. Hili ni jambo ambalo kwamba halifai nikifanywa mimi. Ni mambo ambayo yanatakiwa mtu uwe nayo sana sana. Sasa ili ujue ni mcha Mungu na Ramadhani imekwisha, nimepata uje ucha Mungu na Ramadhani imeenda, utajuaje? Waislamu, utajua kwamba mimi nimepata ucha Mungu kwa sababu hukuacha utaratibu ule wa mwezi wa Ramadhani ukawa unaendelea nao. Waislamu, ukishaacha mwezi wa Ramadhani umekwenda unarudi kwenye mambo yale ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo, hujapata ucha Mungu. Na hapo itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unatakiwa hali uliyokuwa nayo, upole uliokuwa nao, adabu uliokuwa nayo ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Sio kwamba uheshimu mwezi wa Ramadhani tu, uheshimu amri za Mungu. Sasa hili limekuwa ni zoezi la kufanya mpaka umekuwa sasa umezoea, unaendelea na utaratibu wako ule ule kama mwezi wa Ramadhani. Uwe mpole, uwe mnyenyekevu, useme vizuri na mkeo, useme vizuri na watoto, uwaelekeze mambo mema. Huo ndio utaratibu. Zangu, hakuna jambo baya kama maneno. Maneno ni mabaya. Akalami kasami, maneno ni sasa na mshale ama mkuki. Mshale, ndugu zangu, ukiutoa kwenye upinde unakusudia kumpiga mnyama, basi ukishatoka uweze ukaukimbiza tena ili urudishe, maana kule unafanya baya. Ni sawa na neno. Neno kama unataka kulisema lizingatie kwanza, pima, nataka kusemaje, na hichi ndio chanzo cha maasi. Na ndio maana ulimi uombe sana, ulimi Mwenyezi Mungu auzuie na mambo ya ajabu ajabu.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلم، بشرى.